Of course kama wewe ni mjanja alafu upo town toka kitambo, utakuwa umeshasanuka kabisa kuhusiana na njia rahisi ya kufanya malipo kutokana na kitu chochote kile ambacho unakinunua. Mpango mzima ni kutoka Vodacom, pesa ni M-Pesa. Wewe ukinunua zako embe, ukinunua nguo, ukinunua raba kali, kitu chochote kile ambacho unakinunua unaepushiwa adha ile ya kubeba beba hela na nini, kuvamiwa na vitu vingine kama hivyo. Mpango mzima wa malipo unaufanya kwa kupitia M-Pesa kutoka Vodacom. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikukaribisha sana kwenye Stories za Town tuweze kusomeana yale mastori mawili matatu ambayo yanakuwa yamehappen kwenye social networks, lakini katika ulimwengu mzima wa burudani. Sasa kama ulikuwa hujui, chukua hii hapa kupitia Stories za Town ya Global TV Online with a girl Isri Mohamed. Ni kwamba ile ndoa ilikuwa inasikika sikika kwamba Wolper ataolewa na mchumba wake na nini na nini, lakini pia ukaona picha mbalimbali zinamuonyesha Wolper na msanii Engine kwamba wamepelekana kwao nyumbani kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za ndoa. Sasa majibu yamepatikana. Watu wengi sana wamesema kwamba inawezekana Wolper alikuwa hana mpango wa kuolewa wala hakuna ndoa wala hakuna kitu chochote, isipokuwa ilikuwa ni kiki tu ya kuboost ngoma ya Engine ambayo imetoka hivi karibuni, inajulikana kwa jina la Ulingo. Kitu ambacho watu wengi wamekishangaa ni baada ya kumwona Wolper kama video queen kwenye ngoma ya huyu mume wake sasa mtarajiwa. Ndio watu wakaanza kuongea kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba Wolper inawezekana kweli hakuna ndoa, hakuna nini, wala hakuna uhusiano wote wa kimapenzi kati ya Wolper na Engine, isipokuwa tu ni zile mishe za kiki na nini, ili ngoma ya Engine iweze kupata viewers zaidi au iweze kufika mbali zaidi. Kama hujabahatika kuiona ngoma ya Ulingo kutoka kwa Engine, ni kwamba ndani ya ngoma hii utakutana na Wolper, bibi harusi fulani hivi. Engine amevaa suti, Wolper kavaa shela, yani kama harusi fulani hivi, alafu mtoto wa kiume Engine anatiririka, anamuimbia Wolper. Lakini katika hii nyimbo kuna sehemu nimesikia kwamba tuwasonye Kimakonde. Sasa sijajua kama ni dongo kwa Harmonize au ni vipi. Wewe pia una nafasi ya kucomment hapa chini na kutoa mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimekiwasilisha kwako leo kupitia Stories za Town ya Global TV Online. Lakini at the same time kuna watu pia wanasema kwamba inawezekana labda ni wapenzi kweli, even though ili penzi liliibuka ghafla sana, hatujawahi kusikia kama Wolper ana ukaribu wowote na Engine. Labda inawezekana ni mume wake kweli mtarajiwa na ameamua tu kumsapoti kama ambavyo mpenzi unatakiwa kumsapoti mwanaume wako. So mpaka sasa hivi hatujapata majibu bado kuhusiana na hii ndoa ya Engine na Wolper, even though mwenyewe alisema kwamba mume wake sio Mtanzania, lakini Engine ni Mtanzania. Sasa bado hatujajua kuna mambo fulani hivi yanaendelea. Wolper either na yeye labda ana kitu kikubwa sana ambacho amekifanya na Engine, tutakuja kukiona baadaye, wana project ambazo zinaendelea au la. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikushukuru sana kwa yeye ambaye ulikuwa umetune in na unaiangalia Stories za Town kutoka hapa Global TV Online. Kabla sija sign out, nikukumbushe tu njia rahisi ya kufanya malipo ya kitu chochote kile, iwe umenunua ubuyu au umenunua karanga, umenunua kitu chochote, hutakiwi kupata shida sana ya kutembea na mapochi, ubebe pesa na vitu vingine kama hivyo. Vodacom wamekurahisishia kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuweka pesa yako tu kwenye M-Pesa, alafu unanunua kitu na unalipa. Kizuri zaidi ni kwamba hakuna makato ya aina yoyote ile katika kutumia huduma hii. Naomba niwatakie siku njema.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, Kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite.